Swali ni je, China na Urusi wamehusika vipi katika kushambulia mataifa haya ya Ghuba ya Uajemi? Wamehusikaje? Haya ni madai ya Marekani baada ya Irani kushambulia Muwaffaq Salt Air Base iliyoko pale Jordan, kambi ambayo ni muhimu sana kwa Marekani, kambi ambayo wameipa ulinzi wa kutosha, lakini bado makombora ya ballistic, makombora haya kutoka Irani yameweza kupiga na kuua askari wawili na wengine kuwajeruhi, na ndani pia uharibifu wa baadhi ya vifaa vya kijeshi vimeharibika pale katika kambi hii ya Muwaffaq Salt Air Base iliyoko pale Jordan. Ndugu zanguni, hebu turudi hapa kwanza kidogo nikukumbushe jambo fulani ili uweze kuelewa hasa muktadha hasa ni nini, kwa nini naongea hivi. Ni kwa sababu kabla vita havijaanza vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran, kwa kile walichokifanya mashambulizi ya tarehe 28 mwezi wa pili 2026, waliweka Jordan kama kinga ya kuikinga Israeli dhidi ya makombora ya Irani yatakapopigwa kutoka Irani kwenda Israeli, kwa sababu umbali wa Irani na Israeli ni kama kilomita 2000 hivi na kidogo, lakini umbali wa kutoka Irani kwenda mpaka Jordan ni umbali wa kilomita kama 700 hivi. Kwa hiyo wakaweka Jordan kuwa hii ndio itakuwa kinga ili Israeli asishambuliwe, na wakaweka mifumo ya ulinzi wa hali ya juu sana, mifumo ya THAAD na mifumo ya Patriots wakaiweka pale Jordan, hususan Muwaffaq Air Base, Muwaffaq Salt Air Base ambayo iko pale Jordan, na ambapo pia kuna ndege nyingi sana za kivita za Marekani wakaziweka pale. Kwa hiyo kwa nini sasa wakati kama huu ambapo, kwa sababu hili kombora ni kombora ambalo limetua usiku wakati wamelala, askari wamelala. Ajabu, askari wanalala. Limetua usiku wakati askari wamelala, wana nyumba zao kama makontena hivi, kwa wako huko wamepiga usingizi, wakashangaa tu mzigo huu hapa. Sasa wakashindwa kukimbia. Maana swali ambalo sasa wamekaa wanajiuliza, inakuwaje mifumo ya ulinzi haikufanya kazi? Inakuwaje ving'ora havikulia? Yani hata kama vimelia, vimelia late, yani mzigo umeshatua ndo ving'ora na vyenyewe vinashtuka na kuanza hakukuwa na kitu chochote cha kufanya zaidi ya askari wawili wa Marekani kuuawa na wengine kupata majeraha. Kwa hiyo hakukuwa na namna nyingine yoyote. Sasa wanachokiongea Marekani, kumbuke hili kombora kwanza limepiga kwa usahihi wa hali ya juu sana, lakini wanachojiuliza imekuwaje kombora hili likaweza kupenya mifumo ya ulinzi. Kumbuka kuna mifumo ya THAAD iko pale, kumbuka kuna mifumo ya Patriot iko pale. Ndio maana nikakwambia ni kambi moja muhimu sana ambayo inakinga mashambulizi ya Irani kutokuelekea Israeli. Ndio maana wakaweka hapa Jordan hiyo Muwaffaq Salt Air Base hapa, na bado Iran imeweza kuigonga hapa. Sasa ndipo kinapokuja kitendawili cha CENTCOM, madai ambayo hayakuthibitishwa wala hayajathibitishwa. Kumbuka naongelea leo hii ni tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 19, na ukumbuke naongelea sasa mashambulizi yaliyotokea usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo ndio hicho nachokuambia, naongelea tarehe ya leo no, usiku wa leo ndo hapa hii base ya Jordan kule Muwaffaq Salt Air Base imepigwa na kombora la hypersonic, ambalo kombora hili limeua askari wawili wa Marekani walikuwa wamelala na kujeruhi baadhi, lakini pia na kusababisha uharibifu mkubwa sana kwenye baadhi ya vifaa vya kijeshi. Na ndo maana sasa wakaleta hii theory kuwa Irani na China wameisaidia, no, sorry, Urusi na China wameisaidia Irani namna ya kupiga kwa usahihi, na ndio maana hii inakuja baada ya nini? Kumbukeni Donald Trump Amekuwa akijitapa kwenye mitandao ya kijamii kuwa tumemaliza kabisa uwezo wa jeshi la Iran. Na wakati unamsikiliza Donald Trump unaweza ukafikiria Irani haipo, Irani ilishamalizika, Irani ilishakufa. Sasa mashambulizi yanapotokea, mkumbuke kauli tulikuwa tumewaambia mwanzo, na kuna watu waga wanatupinga tu, yaani ukiongea yeye yuko hapa kwa ajili ya kukupinga. Nafikiri nakumbuka hata juzi nimewaambia kuna mtu mmoja alisema acha kuwadanganya watu, Irani sasa hivi Marekani ameimaliza kabisa. Sasa haya makombora yanatokea wapi? Au ndo uongo huo huo ambao na Marekani na yeye pia vile vile anakuja kudanganya ulimwengu kuwa makombora haya lazima ni Urusi na China wamemsaidia Irani. Yaani kwa maana kuwa Irani yeye hana uwezo huo. Ukumbuke sasa wanajaribu kulinda uongo ambao wamekuwa wakiaminisha dunia kuwa tumemaliza uwezo wa jeshi la Iran. Hapa tunaongelea ni IRGC, ndio tunaiongelea. Wamekuwa wakiongea hivyo, tumemaliza kabisa uwezo wa jeshi la Irani, hawana jeshi tena. Sasa wanashangaa midude inatua, watalinda vipi ule uongo ambao wameiaminisha dunia kuwa wamemaliza kabisa uwezo wa jeshi la Irani? Wataiaminisha kwa namna ya kudanganya sasa kuwa hapana, ili kombora lililopigwa lazima, ili kombora sio Irani tu, lazima ni Urusi na China hapa wamemsaidia huyu. Ni kumbuka ni Marekani ndio walikuwa wanaongea kuhusiana na kumaliza uwezo wa jeshi la Irani. Ndivyo vita vinavyoenda. Ndio maana tuliwaambia hapa mwanzo tukasema uwezo sasa hivi wa jeshi la Irani uko mara 10 zaidi ya ilivyokuwa pale mwanzo. Watu wakatubishia. Nakumbuka nyinyi wenyewe ndugu zangu, oh, nyinyi mnaongea vitu vya uongo, sio kweli, sijui nini, Irani imeisha. Haya, Irani iliyoisha ndio hii inawashangaza mpaka Wamarekani wenyewe imebidi waseme hapa lazima ni China na Urusi ndio wameisaidia Irani, kwa sababu kombora hili kwanza limekuwa na spidi kuliko mifumo ya ulinzi. Maana kama nilivyokuambia mifumo ya ulinzi ambayo ni Patriot na THAAD. Sasa hili kombora limeonekana kuwa na spidi zaidi kuliko hii mifumo ya ulinzi, na ving'ora havikupiga kelele, ving'ora havikutoa tahadhari mwanzo kuwa kuna hatari inayokuja, lakini wakajikuta tu wakiwa wamelala ndani, basi mzigo tayari umeshatua. Tukiachana na Kuwait, tunaingia Jordan. Jordan kwenyewe imegongwa na kugongwa Jordan, tunaambiwa kuwa ndege mbili zimepigwa huko Jordan, na kwenyewe maana Jordan yenyewe pia vile vile imepigwa. Kwa hiyo ndio maana Irani wakasema kuwa hivi vitakuwa ni vita vya ukanda huu mzima. Usisahau Irani anafanya operation yake inajulikana kama jino kwa jino au jicho kwa jicho. Hii ndio operation ya Iran anayoifanya, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Utakachopiga na mimi nitapiga hicho hicho. Kwa hiyo huku ni Jordan. Ukiachilia mbali sasa Kuwait, okay, huku ni, yes, huku ni Jordan, alafu kuna Kuwait, alafu kuna Bahrain, alafu kuna Qatar, alafu kuna Saudi Arabia, alafu kuna Umoja wa Falme za Kiarabu ambapo ni Dubai na Abu Dhabi, kwa sababu hizi kambi zote zimehusika kuendelea kushambulia miundombinu ndani ya Iran. Na Iran wamesema huyu kwa sababu amepoteza mwelekeo Marekani na ameamua kushambulia miundombinu, basi nataka kumhakikishia hii Mashariki ya Kati hii yote hii haitakuwa salama. Na kuna watu wanalaumu kwa nini Irani anashambulia washirika badala ya kumshambulia Marekani. Sasa si lazima uanze na washirika, kwa sababu hatari iko hapa. Utapigaje adui wa mbali wakati huyu wa karibu ndo anatumika kukuumiza? Wakati unaonyesha mkono upige adui wa mbali, huyu akikuotea za kwenye mbavu utafanyaje? Kwa hiyo inabidi uanze kwanza na hapa. Jamani, hata ukiwa usiku mkiwa mnatembea alafu mko watatu au wanne na wewe ndo una tochi, alafu kasikia sauti nyoka nyoka, unaanza kumulikia wa mbali. Unamulika kwanza uhakikishe usalama miguuni kwako, huyu nyoka asije akawa yuko hapa miguuni kwako. Ukishaona hapa hayupo, ndo unaanza sasa kumulikia wengine. Ndicho anachokifanya Iran. Hawezi kuanza kupigana na adui aliyeko kilomita 12,000 wakati hapa jirani yake hawa ndio wamekuwa kichomi. Kwa ndio imebidi aendelee kugonga hawa sasa, aendelee kupiga hawa ili hawa wamwambie bosi wao Marekani kuwa tunaomba tu sasa, hebu tuache hii kwanza, hebu uondoke kwanza.
Ndio maana inakuwa hivyo. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoendelea huko Mashariki ya Kati. Lakini nikukumbushe kitu kimoja ambacho nimekiongea hata jana, ni vyema nikaendelea kukukumbusha kuwa malengo ya Marekani yameshindwa kutimia pale Irani. Ndio maana umeona na Irani walimhamisha malengo Marekani. Kama nilivyokuambia, malengo ya Marekani yalikuwa ni matatu: angusha utawala wa Irani, zuia programu ya makombora ya masafa marefu, ndo haya sasa ambayo yanaleta madhara sasa hivi kwa Jordan, lakini pia zuia programu ya nyuklia. Hapa utakuwa umemaliza. Yote yameshindikana, utawala haujaanguka, makombora ya masafa marefu ndo haya mengine yameendelea kuua askari kule Jordan, alafu programu ya nyuklia bado iko. Alafu Irani wakamhamisha Marekani malengo, wakahamishia upande wa mlango bahari wa Hormuz. Kwa Marekani sasa, badala ya yale malengo aliyoenda nayo pale Irani, amehamia kwenye mlango bahari wa Hormuz, na anasema sio muhimu. Sio muhimu kivipi? Marekani kimsingi anadanganya. Ukumbuke Memorandum of Understanding Article 5 ambayo walikubaliana ilikuwa ni kuwa udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz, Irani ndio atakaye udhibiti ndani ya siku hizi 60. Alafu baada ya hapo hatima ya mlango bahari wa Hormuz itaamuliwa na mataifa mawili kati ya taifa la Oman na Marekani, kwa sababu wanashare huo mlango. Lakini matokeo yamekuwa tofauti. Marekani ndio anataka kudhibiti huo mlango. Juzi hapa mkasikia Donald Trump akiwa anadanganya watu, anasema kuwa Marekani ndio itachaji 20% ya meli zinazopita hapa. Yaani Trump sijui amechanganyikiwa na kitu gani. Na kifupi ni kuwa Donald Trump anatamani kujiondoa kwenye hivi vita, lakini sasa kuna ile kuwa mimi ni mkubwa na mimi nimeuaminisha ulimwengu kuwa mimi ndio bosi mwenyewe. Sasa naondokaje kwenye hivi vita? Kwa hiyo imebidi aingie, aanze kushambulia madaraja, aanze kushambulia reli, aanze kushambulia bandari, aanze kushambulia airport, ashambulie shule, ashambulie nyumba za ibada, misikiti na makanisa, aanze kushambulia hospitali. Kwa nini? Kwa sababu ile kujionyesha kuwa mimi ni mkubwa. Hivi kweli wewe na ukubwa wako unaenda kupigana, unaenda kulipua madaraja? Yani ndio lengo lililokupeleka Irani? Yani wewe ni umeenda kupigana vita Irani, kwenda kupiga madaraja, yani kwenda kupiga reli. Reli zinasaidia nini katika malengo uliyojiwekea? Ni kwa sababu mikakati ya Marekani imefeli. Yani kwa Wajemi pale wamefeli. Kwa ndio maana sasa imebidi waingie kwanza uhalifu wa kivita, kuua watu wasiokuwa na hatia. Hata Irani akitaka kuua watu hiyo Mashariki ya Kati ataua wengi sana, isipokuwa ndio hivyo, Irani anapigana kistaarabu. Asanteni sana wana IBM Channel, taendelea kuwapa taarifa kwa kadri mambo yanavyoendelea. Asante.